Naam, karibu Ramani TZ, na mbele yetu hapo tunayo residential house ambayo ni ya ghorofa moja, multi story, ina story mbili. Ni residential ambayo ina urefu wa mita 13 na upana, ni residential ambayo ina urefu wa mita 16 na upana wa mita 13, ikiwa inachukua idadi ya matofali kwa ajili ya foundation 1600, lakini matofali ya kuta ni matofali 6954 ambayo ina jumla ya mabati 31. Ni nyumba ambayo ina hidden roof style kwa juu kiasi kwamba tumepata idadi ndogo ya mabati, na kama unavyoweza kuona pande zote. Na hapa tunaelekea kuangalia baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana katika ground floor. Hiyo ni living room kama tunavyoiona, na kwa pembeni huku ni dining room. Hiyo ni dining room, lakini kuliani hapo ni jikoni, na huku tunakoelekea tunaelekea katika public toilet. Hii ni public toilet ambayo kuliani kwake hapo kuliani kwake kuna chumba. Hichi chumba ni self contained kama ambavyo unaweza ukaona, na ile pale ndio self yake ambayo ni hii. Na baada ya hapo ni kuonesha vitu ambavyo vimepangika katika ground floor. Kwa mfano tukienda katika ground floor ili uweze kuviona vizuri, kuna mpangilio wake ulivyokaa ndio huu hapo. Isipokuwa kwa juu vyumba vimekaa hivyo hivyo, isipokuwa hii nafasi ya living room, jiko pamoja na dining imechukuliwa na terrace ambayo huko juu watu wanaweza wakafanya shughuli tofauti tofauti kama futari, sehemu ya kupumzikia, sehemu za vikao kwa wakati ambao sio wa jua kali na wakati ambao sio wa mvua kali. Hizo ni elevation kama ambavyo unaweza ukaziona, zinatuonyesha pande nne za nyumba, ikiwa ni kulia, mbele, kushoto na nyuma ya nyumba. Na pembeni hapo utaweza kuona namba zetu za 0679253640 ikiwa unahitajia kupata ramani hii. Na hii ni 3D, hii ni BIMx Hypermodel kama ambavyo unaweza kuona namna inavyoweza kutupa interaction baina ya 2D na 3D. Lakini ni kusisitize ambaye imekuwa ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Ramani TZ kwamba usisahau kusubscribe na kulike video hii na kuangalia video nyingine ambazo zipo katika chaneli hii, na ujichagulie ramani ambayo unaona inakufaa kwa ajili ya nyumba ya ndoto yako. Hii ni Ramani TZ, na kama unavyoweza kuona hapo ni katika living room, lakini katika interior ya mara ya kwanza hatukukionyesha hiki chumba ambacho ni single. Hiki chumba ni single kama unavyoweza ukakiona, lakini kushotoni kwake hapa hii ni store. Hii ni store. Kushotoni kwake ni store. Na nikupeleke kule juu ukaione ile terrace slab ambavyo namna ilivyokaa. Kujuu hapo tunapanda ngazi kidogo. Tunapanda ngazi kidogo. Huku juu sintokuonyesha vyumba mpangilio wake kwa sababu mpangilio wa vyumba ni kama mpangilio wa chini, isipokuwa nataka nikuonyeshe namna ambavyo hii terrace ilivyokaa. Kwa hivyo huku mnaweza mkaweka viti ikawa ni sehemu ya kupata kahawa au sehemu ya vikao na sehemu tofauti tofauti, shughuli mbalimbali ambazo watu tofauti tofauti huwa wanafanya shughuli tofauti tofauti katika sehemu zenye uwazi kama huo. Na hii ndio namna huku ndiko ilipoanzia mpaka kufikia huku ambako tumeiona na kila kitu. Hii ni Ramani TZ na hatuna la ziada mpaka hapa, na nikutakie siku njema, kila la kheri.